Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa ujasiri aliyouonyesha kwenye makanikia hayo yaliyoshikwa huko bandarini. Lakini nimpongeze pia kwa ujasiri, na kwa bahati mbaya leo Profesa Muhongo hayupo hapa. Nilitaka nimkaribishe darasa la saba, huwa tunakaa huku ili tuwe tunamfundisha hali halisi ya Watanzania tunayoiona kule majimboni, tukaachana na ule uprofesa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, watu wengi humu wanaopiga kelele wamekaa na wawekezaji na wengine hata dhahabu hawaijui, wanasema hatujaisoma sheria ya madini, lakini yeye hajawahi hata kuona madini, anamiliki nyanya. Kwa hiyo hivi vitu bora akakaa tukazungumza watu tulio na uchungu. Iringa na dhahabu wapi na wapi? Huyu mtu anamiliki nyanya, anamiliki kuku na mbwa, anakuja kwanza kujadili vitu vya msingi. Mheshimiwa Naibu Spika, nilitaka nimwambie msomi, rafiki yangu msomi kabisa, tuachane na swala la mchanga, anifafanulie na aelewe wizi ambao uko kwenye migodi hii mikubwa. Ukienda kwenye uhalisia, kwenye hii migodi ya North Mara, ukienda Buzwagi, ukienda Kahama Maini, kote kuliko na migodi kuna kanembo kadogo kameandikwa Acacia. Na Acacia ameuza hisa zake kule, ana hisa 21% kila mgodi, na ameziuza kule Uingereza, amepata bilioni 275 dola. Na serikali yetu TRA wakaenda kudai kodi, akawaambia mimi sina faili kwenu, tumeshinda kesi, amekata rufaa. Sasa alichokiuza kule Uingereza ameuza nini? Sasa ameuza North Mara ya Geita ya Mara, ameuza Acacia, ameuza Buzwagi ya Kahama, ameuza nani Kakola. Sasa hao watu wana kesi nyingi, na ndio maana rais amesema tuwachunguze. Halafu kingine, Mheshimiwa Naibu Spika, swala hili sio la bunge. Ni mbunge gani aligundua kama tunaibiwa yule mchanga pale? Ni rais na jitihada zake, acheni akamilishe tume, atuletee humu ndani. Tunaacha kushughulika na mambo ambayo tumelipwa posho kuzunguka kama kamati, tukayaibua sisi wenyewe. Mtu kaibua mwenyewe, hajakamilisha utafiti wa uchunguzi wake, nyie mnaanza kusema anafukuza wawekezaji. Anawafukuza wapi? Na hii ni mifano tu. Hili bunge sio lile mlilozoea kwamba mnakaa kule nyewe wenye midomo mnapewa hela kuja kutupigisha makofi, mtazirudisha temu hii. Na Mheshimiwa Spika, hata wenzangu hao wa upinzani wengine humu ndani mnapiga makofi bure, wenzenu wamekula hela Morena pale, mnataka tuwataje? Acheni watu wafanye uchunguzi, tufike mahala rais atoe mwelekeo. Rais ndo ameshika makontena, wala hakushikwa na Tundu Lissu. Na mimi nashangaa wanasheria, mimi sio mwanasheria, huyu ndo rais. Dira ya wanasheria wetu inayoongozwa na Rais Tundu Lissu ndio hiyo ya kupingana na sisi tunaibiwa. Naomba sana Mheshimiwa Naibu Spika, hawa vijana watulie. Rais afanye kazi, kile ni kichwa, acha kishike, na mtashikwa na mengine zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, kama kweli huu mchanga wanavyosema wenzetu kwamba ukipelekwa kule Japan, wao wanatoa madini matatu. Wanatoa dhahabu, wanatoa kopa, wanatoa na silver. Sasa uchunguzi tu, wala hatuhitaji maprofesa waliohangaika na wanaoendelea kupiga maneno humu ndani. Watupeleke kule Japani wakatuonyeshe ule mchanga baada ya kutoa yale madini matatu, ule mchanga una madini 32, ule unaobaki una nini? Kama una mali tuuze basi kule Japani. Hata kama wameufyatua matofali, tutavunja tu hivi, tunapima, tunapata yale madini yetu. Tunapiga hesabu kubwa ambazo hawa hawaelewi. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi natokea kwenye hiyo migodi mikubwa. Nataka niwaambie ambao hawajui hata dhahabu, tunanunua mfuko mmoja wakati hawajaanza kusafirisha na bunduki. Vijana walikuwa wanazunguka na wale madereva, ukiuziwa kamfuko kamoja ka Rambo ka Azam kale 800,000 unapata milioni 16. Na tulikuwa tunaiba kweli na watu wamepata hela.
Sasa kama hakuna dhahabu, kwa nini wanasindikiza na mapolisi mbele na nyuma, na makontena yale yanalindwa hata yakiwa bandarini? Nataka niwaambie Spika na Watanzania wajue, na kama ingekuwa rais anaweza kupokea ushauri wangu, hawa wanaobwabwaja huku tukawaruhusu wakafanya mikutano kule kanda ya Ziwa, hamrudi nyinyi, hamjui shida tulizonazo. Tumeibiwa vya kutosha, tumwache rais afanye kazi. Mimi nakushukuru sana Oremilia kwa sababu wewe unajua maana ya Tanzanite, unajua tunavyohangaika kwenye, umeunga mkono. Achana na hao watu, mtu wa Dar es Salaam na dhahabu wapi na wapi. Mnyika anamiliki mchango wa kujengea nyumba, hakuna kitu, hao wanatusumbua.
Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu utaratibu.
Watu wache rais tunamwamini afanye kazi.
Kuhusu utaratibu.